Baden,
Baden, shabiki wa Simba lialia ndani ya uzi mpya wa Simba ndugu yangu.
Ndugu yangu nimepata tabu sana, nimekaa foleni sana toka saa 7 mchana, mimi niko hapa nasubiria jezi. Lakini namshukuru Mungu alhamdulillah, nimepata jezi yangu ya Simba na hisi leo naenda kulala na amani na furaha baada ya kupata jezi yangu. Yaani Ngoja nivae kabisa jezi yangu hapa.
Hebu itinge kwanza. Ipige kwanza ndugu yangu. Kanzu ndani, jezi juu. Hiyo hadi msikitini unaingia nayo.
Hii unasalia shehe. Inasalia. Si umeona jezi ndefu kabisa, inasalia kabisa. Hii unasalia kabisa.
Kwa jezi ya Simba safari hii, uzi huu uliotoka safari hii, una kipi cha kuiongelea jezi hii?
Nimependa vitu vingi kwenye jezi ya Simba. Kwanza ubunifu wa Simba.
Kwanza tulia kwanza, imekaa.
Jezi imekaa.
Yaani imekaa ndugu yangu.
Jezi imekaa yani. Jezi mashallah, jezi imekaa.
Yaani kuna kitu ndani ya imekaa.
Imekaa jezi. Yaani jezi imekaa. Nimependa vitu vingi kwenye jezi ya Simba. Kuna ubunifu. Leo hii kibegi imetrendi kuliko maelezo. Picha ya mwisho ya Simba ile ya kuongelea jezi kwamba imefikisha viewers 14,000 ndani ya dakika 6. Kwamba kila mtu alikuwa amekaa mwana Simba anasubiria jezi. Yaani Simba wamefanya mpaka ile siku yao wa ndugu zetu watu tena hawaitambui, wameisahau kabisa. Simba kiukweli, viongozi wa Simba kwa ubunifu wao waliofanya, big up.
Kwa hiyo siku yao imedorora.
Ah, kabisa.
Kisa jezi ya Simba.
Jezi ya Simba ndio kila kitu. Yaani jezi ya Simba ilipokea kitu kimeua mjini. Wewe mwenyewe angalia tu watu wamejaa saa hii saa ngapi? Watu wamejaa wanasubiria jezi. Hamna chochote kinachofanyika. Ingia mtandaoni kila siku kila mtu anapost jezi jezi jezi. Hamna chochote. Kwa hiyo jezi ya Simba imeua siku yao.
Ukiangalia jezi hizi tatu ambazo zimetoka leo, labda ni uzi gani ambao umekuvutia zaidi msimu huu? Najua umenunua nyekundu umenunua. Ukiangalia kwenye zile tatu.
Zote ni nzuri. Yaani mimi tu nimeanza na hii hapa, ile nakuja kuchukua na nyeupe na nakuja kuchukua na ya blue. Jezi zote jezi nzuri. Zote jezi ni nzuri.
Sunderland kachukua kwa mara ya kwanza msimu huu. Msimu uliopita kulikuwa na Vunja Bei. Hem, tupe kidogo hizi jezi mbili za msimu miwili, ulioivaa leo na ulioivaa msimu wa mwaka jana.
Kuna kitu kimeongezeka. Yaani kuna vitu vingi amevizingatia kwa sababu hii jezi unavaa popote unavaa. Imekuwa ni ndefu zaidi kushuka chini. Sio kwamba jezi unavaa na ukweli utaogopa inama inatoka nyuma. Hii jezi iko vizuri, imekaa vizuri. Yaani jezi nimeona jezi imekaa vizuri.
Wewe unataka kusema kama Simba safari hii kwenye mambo ya jezi itakimbiza.
Ya, itakimbiza. Itakimbiza jezi. Jezi ya Simba itakimbiza.
Mwaka jana waliwatambiwa.
Jezi itakimbiza.
Mwaka jana mlitambiwa.
Jezi itakimbiza. Au unajua kutoka jezi kuna vitu vingi. Mwaka jana walikuwa na haki wao kukimbiza jezi kwa sababu timu yao ilifanya vizuri kidogo. Kwa hiyo walikuwa na haki kukimbiza jezi. Ila mwaka huu watu waache. Mwaka huu tunaomba watu waache. Kila kitu ni cha kwetu sisi. Kwa hiyo wakae tu watulie.
Kwa hiyo mwaka huu wananchi watulie. Lakini unakubali kama mwaka jana waliwakimbiza kwenye jezi.
Watulie kabisa. Mwaka jana kidogo walikimbiza, walikuwa wako vizuri. Na sisi tulikuwa tuko vizuri, wao wakakimbiza, walikuwa wako vizuri.
Neno moja kwa uongozi wa Simba baada ya kumpa tenda hii Sunderland kuwaletea uzi huu ambao leo unaupa sifa kubwa kwelikweli wana Simba.
Tunashukuru viongozi wa Simba wamekuwa sikivu na wanawazingatia mashabiki wao wanataka nini. Kwa sababu ukiangalia msimu wa jana uliopita watu wamepata sana kwenye jezi. Nakumbuka tumeenda Simba Day tuna jezi za zamani. Nakumbuka mwaka jana. Yaani kila kitu kilikuwa hakipo kwa wakati. Kwa mwisho wa siku hata biashara yenyewe ilikuwa ifanyiki na mtu pia kwa anakasirika. Jezi mwaka jana ilitoka jezi za Simba kati natoka. Jezi watu walinunua mpaka 100,000 kwa sababu ya jezi zimekuja jezi siku 10, zimekuja jezi siku 20. Kwa hiyo ilikuwa jamaa alikuwa kama vile hajajipanga. Hapo alikuwa juu kama hii timu ni kubwa. Yaani sijui alikuwa hana pesa, sijui ilikuwaje, lakini kwamba kidogo na maana Sunderland leo ameenda vizuri. Sababu leo umeona Simba wanazindua, wanaposti na jezi na zinauzwa. Yaani kwamba ilikuwa watu wamejipanga kwa ajili ya kuuza jezi. Nimekuja Sunderland hapa kila kitu kimefungwa, hajauza nguo nyingine yoyote, anauza jezi tu. Kwamba anazingatia mashabiki wa Simba wapate jezi na kila mtu atoke hapa asilalamike, awe ana amani. Lakini ukiangalia mwaka jana watu walipo Sinza pale walipanda mpaka juu ya ngazi, watu waliibiwa, wengine waliumia. Kwa hiyo Sunderland amejitahidi, big up.
Bwana, tuzungumzie kidogo uzi wa mtani wako ambao aliutoa juzi kati tu hapa. Bwana, vipi kwanza kwa uzi wa mtani wako? Bado watu wameanza kuambia bora kijani, bora njano, wengine wanakuambia bora nyeusi. Bwana, uzi wa mtani wako vipi unaufanyia?
Unajua Yanga jezi za Simba na Yanga jezi ndio zile zile. Ila Yanga tu wanapenda kwa sababu jezi wangezindua hata wiki hii. Hii wiki ya mwananchi wangekimbiza na jezi, lakini walikuwa na haraka sana, wamekimbiza wamezindua jezi mara sio kwa Malawi, yani kwa wenyewe wameshindwa kujipanga. Kwa hiyo jezi kweli za Yanga ni midolora. Ukipita Jangwani pale ile siku jezi siku ya pili yake jezi kwa zimejaa kila sehemu na kununua hamna. Yani kikweli jezi mwaka huu Yanga hawajagusa kama mwaka jana. Ila wenyewe wameshindwa kujipanga wenyewe. Jezi ni jezi za mwaka jana za mwaka huu za Yanga ndio vile vile, hamna tofauti. Na kikubwa jezi ukiivua jezi ya Yanga ukiivua mara moja hii ikitanuka hii tayari inaachia kabisa plastiki. Wote wameona, tunaona kama kuona sisi tuna ndugu zetu wamevaa jezi tumeona. Kwa hiyo sijui wamefeli wapi, ila kwamba jezi za mwaka huu za Yanga za kawaida.
Unataka kusema kwamba uzi wa Yanga wa mwaka huu wamefeli.
Wamefeli ndio. Wamefeli. Wamefeli. Na tunawaambiaje? Mchezaji mpira usimbrandi sana, mtoto kumbrandi uwanjani. Kwa hiyo wasije wakaja kupiga makelele. Sisi wasije sisi Skudo, sisi Prado, sisi nani, tukutane pale Taifa. Sisi mwaka jana, mwaka juzi tumeenda na timu yetu, hatujamlaumu refa, hatujamlaumu Karia, hatujamlaumu rais wa nchi, tulikuwa tunalaumu viongozi wetu. Kwa hiyo nao tunaomba wawe na hiki. Yaani hiki maana yake friji lao ligandishe, wawe na subra. Kwamba huu msimu sisi tunasajili kweli, wao waache watambiana namba 6 sio namba ngapi watajua wenyewe. Ila hamna kulalamika. Tuweze hamna kulalamika. Sio tunaonewa, sio tuna nini hiyo swala hilo alipo. Waache hivyo vitu. Tucheze mpira. Mwaka wa kwetu watu waache. Sisi tumekaa kimya. Yanga mwaka jana bro, sisi hapa ukipigwa kibao, ukienda kushtaki polisi umepigwa, unaambiwa Yanga bingwa. Kweli? Yaani umepigwa, unakushtaki polisi unaambiwa bwana Yanga bingwa. Yanga kina gengena kwa ndege. Kwa hiyo watu watulie na sisi, watu waache, msimu wetu unakuja sisi, watu waache.
Lakini mnajitamba kwenye jezi uwanjani vipi ukiangalia timu yako? Kila ukiangalia timu yako kwenye msimu ujao, mambo ya jezi mnatamba kweli kweli.
Angalia sisi hapa tumejipanga kusajili, tunasajili kweli kweli. Na sisi hatuwalengi wao. Sisi ni timu kubwa, tunalenga wakubwa wenzetu. Sisi tunalenga wakubwa wenzetu. Hatusajili kwa ajili yao wao, tunalenga wakubwa wenzetu. Bro, kama jana wewe umeona kuna timu imeingia nchini leo inakuja kucheza na Yanga kesho, wanasema hawajui Yanga. Sasa hawajui Yanga.
Wanasema
Wameoja wamesema hawajui Yanga.
wao wanajua Simba.
Wanajua Tanzania kuna timu moja Simba. Kumbe kuna Yanga na kumbe kuna Yanga na kuja kuiona kesho wataiona. Kwa hiyo sisi tunasajili kutokana na wakubwa wenzetu. Sio kwa sababu ya kwa wao.
Wao wanataka kusema kwamba wao wanasajili kutokana na Simba.
Mkubwa anapigana na wakubwa wenzake, mdogo anamtafuta mkubwa. Sisi tunasajili kwa sababu ya wakubwa wenzetu. Yeye lazima aiongelee Simba sababu Simba ni mkubwa kwake. Kwa hiyo lazima aiongelee Simba. Lakini sisi tunaongelea wakubwa wenzetu.
Bwana, msimu ujao pana kivuka ndugu yangu.
Tutaona sisi.
Na wewe pia sio kama kwa kinyonge.
Tuache mvua inyeshe vizuri. Tutaona panapovuja. Lakini sisi naamini timu yetu iko vizuri na tunaongea na timu yetu.
Baba ni shukrani.
Asante sana.
Kwa jezi ya Simba imetambulishwa, lakini kwenye kilele kirefu cha mlima Kilimanjaro, mlima mrefu barani Afrika.
Hayo yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga.